Na manabii walio na walimu waliopotoka. Tunaangalia sifa za mitume na manabii na walimu waliopotoka. Katika huduma tano, huduma mbili zimekuwa hazina mambo mengi sana. Tunapozungumzia huduma ya kichungaji na huduma ya kiinjilisti, zenyewe zimekuwa hazina mambo mengi sana na zimenyooka tu, kama na matatizo ni machache. Lakini hizi huduma tatu, huduma ya kitume, huduma ya kinabii na huduma ya kichungaji na huduma ya kialimu, zenyewe zimekuwa na. Kwa hiyo Biblia imesema kwamba manabii na walimu na mitume wa uongo, haijasema wachungaji wa uongo wala wainjilisti. Sasa kile Biblia inachosema nafikiri tunachokiona, na mimi nimesema kwenye posti yangu nazungumzia waliopotoka, kwa sababu hata wale ambao tunasema kwamba ni manabii wa uongo, inawezekana hata kile cheo cha kufikia manabii wa uongo hawajafikia. Vipindi vilivyopita nilizungumza sababu ni sifa 10. Kwa hiyo leo nitaendelea na sifa ya 11, na nishazungumzia kazi za mitume ni nini. Kwa hiyo nenda kwenye clip zilizopita, nenda kwenye page yangu ya Pastor John Nengala, pia naomba ulike, pia uweze ku subscribe katika Upenyo TV kama hujafanya hivyo. Kwa hiyo nimeshazungumza huko nyuma, kwa hiyo leo naendelea mbele, na kama una swali tafadhali unaweza ukauliza ili kipindi kiweze kuwa vizuri, kiko kizuri zaidi, nisiwe peke yangu. Na kama unaniangalia popote ulipo, naomba uniambie unaniangalia kutoka wapi, nitafurahi sana sana sana. Na Mungu akubariki. Karibu sana tuweze kujifunza, na sina uhakika kama tutaweza kumaliza sifa zote 57. Leo nitakwenda kuzungumza sifa zingine kadhaa. Kwa hiyo utaanza kujua sasa, je, sifa za mitume na manabii na walimu waliopotoka zikoje? Karibu sana mpenzi mtazamaji popote palipo duniani, na Mungu akubariki. Sasa tuendelea sifa ya 11, ni wanainua majina yao kuliko kumwinua Kristo. Wanainua majina yao kuliko kumwinua Kristo. Kwenye ile Wakorinto, kama una Biblia yako, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa pili anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa maana Paulo hapa yeye alikuwa anataka tu amuinue Kristo, amjue Kristo na watu wamjue Kristo. Kwa hiyo wala sio yeye, lakini mitume na manabii au walimu waliopotoka wanapenda kuinua majina yao. Utasikia Mungu wa John Nengala, utasikia madhabahu sijui ya nini. Kwa hiyo unakuta kuinua zaidi majina yao au huduma zao kuliko kuinua Kristo. Nafikiri lengo kubwa ni watu wamjue Kristo. Na mitume, kama tulivyosema, sifa mojawapo ya mtume ni kumfunua Kristo na kuinua Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua, sawa, Biblia inasema bora jina bora kuliko hata fedha, lakini tunapokuja kwenye huduma, Kristo ainuliwe zaidi, sio wewe mtumishi. Japokuwa wewe unaposimama watu watakujua, lakini unasikia nani amekuponya? Hata wengine wanasema yeye ndio kamponya, sio Kristo. Yaani ameponywa na John Nengala. John Nengala aponya. Hakuna mtume anayeponya, hakuna nabii anayeponya, mponyaji ni Kristo. Na watu waende hivyo wakijua kwamba ameponywa na Kristo. Miujiza yote inayofanyika ni Kristo apewe utukufu. Na hicho ndicho ambacho tunakimisi kwa kizazi cha sasa. Kwa hiyo tunapenda majina yetu sana yainuke. Ndio maana akasema wanapenda kuwa na majina makubwa. Kwa hiyo wanainua majina yao. Kwa hiyo ukiona hivyo, hiyo ni tayari unaanza kuingia kwenye upotovu. Kama unataka jina lako lijulikane kuliko Kristo, unataka watu wakufahamu wewe kufahamu Kristo, wafahamu huduma yako kuliko kufahamu Kristo, tayari unaingia kwenye watu waliopotoka. Na jambo la 12, wanapenda kujisifu na kusifiwa na watu. Wanapenda kujisifu na kusifiwa na watu. Wao wenyewe wanapenda kujisifu, kufanya kitu, asikia kujiinua, kwamba yeye ndio yeye, hakuna mwingine, na pia watu wamsifu. Hata kama akikupa msaada, basi ule msaada watu waweze kujua yeye ndo amefanya. Kwa hiyo wanapenda sana kujisifu wao kama wao, wasifiwe. Akifanya kitu umsifie na watu kumsifia yeye. Hiyo ni sifa nyingine, na huko tayari unaanza kupotoka. Wengine mpaka wanatungiwa mapambio, wanatungiwa nyimbo. Kwa hiyo yani kwamba sifa zile za Mungu anachukua yeye. Naona. Kwa hiyo hapo ukiona unajua tayari kuna tatizo. Hapo kuna tatizo ambalo tayari unaanza kupotoka taratibu. Sifa zote ziende kwa Yesu, sio kwetu sisi, kwa Yesu. Kwa hiyo usipende kuona mtu apea kujisifu au kusifiwa na watu, basi ujue tayari ameingia kwenye hiyo roho ya kupotoka. Kwa hiyo ni sifa nyingine. Na nakupa sifa, ziko sifa 57 za kutambua mitume na manabii na walimu waliopotoka. Sifa ya 12 ni kupenda kujisifu na kusifiwa na watu. Na sifa ya 13, wamejaa wivu. Kama kwambia wivu maana yake ni kutokupenda mtu mwingine afanikiwe. Kama unapenda kujisifu wewe, lazima utaonea wivu huduma ya mtu mwingine. Lazima utaonea wivu mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ambayo inakuwepo, kupenda kuona wivu kwa ajili ya watu wengine, hutaki mwingine aendelee mbele. Lakini sifa ya 14 ni wanataka watu wawaabudu wao. Hii angalia makini sana. Angalia utaona, ukishaona mtu yeyote ambaye anataka kuabudiwa, ukisoma kwenye hiyo Matendo ya Mitume 14 mstari wa 6 mpaka wa 18, baada ya Paulo walipofanya ule muujiza, kuna watu walitaka kuchinja ng'ombe na wakataka kuwaabudu wakina Paulo, wakasema miungu imetembelea, lakini Paulo alikataa. Paulo alikataa kwa sababu sasa mimi sio Mungu. Kwa hiyo ukiona mtu tayari anataka kuabudiwa, kuna watu kabisa you can see, kuna wanaabudiwa kabisa, wengine wanasema wao yeye ni Mungu, kwa hiyo watu wanamwabudu kabisa. Hata malaika mwenyewe akubali kuabudiwa. Unakumbuka wakati malaika anamuonesha Yohana katika ule ufunuo kule mbinguni, alitaka kumwabudu, akamwambia hapana, mimi ni mjoli wako. Kwa hiyo alikataa kuabudiwa. Kwa hiyo mtu ambaye anapokea kuabudiwa peke yake ni Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakubali, anaruhusu, ndio maana tunasema kupotoka, kuabudiwa kwa namna yoyote, labda kusujudia, watu kuabudu, kukuomba, tayari unaona huyu mtu ameshapotoka. Tumeona kule Kenya kuna mtu ambaye alijiita yeye ni Yesu na watu wanamwabudu. Na hapa Tanzania pia kuna mtu ambaye anajiita ni Mungu na watu wanamwabudu. Literally people they worship him. Kwa hiyo tayari hiyo ni unaona kabisa kama hata wewe binafsi ukishaona watu wanaanza kukuabudu, ujue tayari unaingia kwenye upotofu. Na Mungu alishakataa kwamba achanganye utukufu na mtu yoyote. Mungu hawezi kuruhusu mwanadamu yoyote aabudiwe au mtu yoyote. Yeye ndiye Mungu, hakuna mwingine zaidi, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Haijalishi utatia miujiza kiasi gani, usiruhusu watu wa kuabudu, kwa sababu unaporuhusu tayari hiyo ni sifa ya kuingia kwenye kupotoka. Ndio maana sasa inawezekana wengine wanajua na wengine maskini ya Mungu, inatokea tu wale wafuasi wanaoingiza watu kwenye, wanaingiza wengine, wanaingizwa na wafuasi wao katika kuabudiwa pasipo wao kutaka, wajikuta tu tayari wameshaanza kuabudu. Wengine kupiga magoti, wanawasujudu, wanafanya hivi mambo mengine ya ajabu kabisa. Kwa hiyo wanaomba kwa jina la huyo mtumishi, tayari unaanza kuabudiwa. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya nabii, mtume au mwalimu aliyepotoka, pale unaporuhusu watu kukuabudu au kutaka watu wa kuabudu wewe badala ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kuna watu wameshavuka hiyo mipaka kabisa ya wao kuabudiwa. Inawezekana ukaabudiwa kwa jinsi unavyotoa misaada, Watu wakaanza kukuabudu, wakaanza kushukuru wewe badala ya kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo unaanza kupokea, na Mungu alisema yeye achanganye utukufu na mtu. Kwa hiyo hebu fuatilia hizo sifa, jiangalie binafsi, angalia watu, utaona hizo sifa nazozisema zinaonekana ndani ya wale ambao wameanza kupotoka. Kwa hiyo ni kutaka kuabudiwa na watu. Soma ile Matendo ya Mitume, wakina Paulo walikataa kabisa kwamba wasiabudiwe. Na sifa ya 15, sifa ya 15, wanasifia miujiza kuliko mtenda miujiza. Na hii ndio kwamba miujiza inasifiwa sana. Miujiza sasa watu wanaabudu miujiza badala ya mtenda miujiza. Jamani, ambaye anayefanya miujiza ni Yesu. Kwa hiyo miujiza haitakiwi ichukue nafasi ya Yesu Kristo. Kwa unakuta katika ukishaanza kupotoka unaanza kusahau lengo. Katikati ya injili ni Yesu. Kwa hiyo unapomtoa Yesu unaanza kusifia miujiza. Ndio kwa sababu miujiza ni vitu ambavyo vinasaidia watu watoke nje waingie ndani wamuone Yesu. Kwa hiyo miujiza inatakiwa iwasukume watu zaidi kwa Yesu. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanakuja kwenye vituo vya maombezi, hawataki kuokoka, hawataki habari nyingine. Wao wanachotaka ni miujiza tu. Wanachoona ni miujiza tu, kwamba yani miujiza ndio inatajwa, ibada inaanza mpaka inamalizika ni miujiza tu, shuhuda tu. Kwa hiyo lakini habari za Yesu, habari za Yesu Mwokozi ambaye ndiye analeta miujiza, inakuwa ni kama wale ambao walikuwa wanaenda kwa Yesu walikuwa hawamtaki Yesu, walikuwa wanataka mikate. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo unasifia miujiza sana au unaweka miujiza mbele kuliko kuweka Yesu, tayari hapo kuna upotofu ambao unaotokea aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo ni sifa nyingine, kusifia miujiza kuliko Yesu. Kama una swali unaweza ukauliza, lakini sifa nyingine ni wanashawishi akili za watu. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, hasa injili tuwahubiri haikuwa katika akili za kibinadamu au hekima ya kibinadamu, bali katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Wanasema siku za mwisho watu watajitwalia manabii au walimu wa uongo ambao watawafundisha mafundisho ya mashetani. Sasa hivi unakuta kuna mafundisho mengi ambayo yanashawishi akili ni kucheza na saikolojia tu ya watu. Kwa hiyo mtu anaangalia, kwa unajikuta kwamba mtu akili yake inashawishika, lakini baada ya hapo, kwa sababu zitakuwa kugusa moyo, moyo wako ndio utakuwa uweze kubadilika. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo yanashawishi tu akili. Na juzi nilizungumza nikasema tuna watu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kufanya motivation na ni nzuri, lakini si ndani ya kanisa. Tunatakiwa kwamba tuhubiri injili ambayo inashawishi mioyo ya watu na inaleta toba ndani ya watu. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye kazi yake ni anatunga mistari ya Biblia kwamba leo nitatoka na kitu gani ambacho kitakuwa yani ujumbe mkali, yani nikishuka nao hapa, yani mtu leo hawezi kutoka. Kwa hiyo inashawishi akili za watu, na ndio sasa hivi watu wengi wanachofanya, kwa unaanza kupotoka na ile. Ndio maana tunasema mahubiri yanayobadilisha watu yale ambayo yamejaa neno la Mungu, neno la Mungu, lakini sio akili zetu. So wengine wanalazimisha maandiko yaseme kile ambacho wenyewe wanasema. Kwa hiyo unakuta anashawishi akili za watu kwamba okay, anaweza kuongea vizuri sana, na ndio maana ni ngumu sana. Kwa mfano kama leo unakuta kama mtu anaongea labda anasema kunywa pombe sio dhambi, lazima inashawishi wale wanataka kunywa pombe watataka. Labda utasikia Mungu angalii roho, angalii mwili, anaangalia roho. Kwa hiyo vaa unavyotaka, inashawishi akili. Kumbe bwana, hiyo natakiwa ni vae. Kwa hiyo inashawishi tu akili kwamba za watu na wanajikuta. Kwa hiyo tayari unaingia kwenye upotofu kwa njia moja ama nyingine. Tunatakiwa tuguse mioyo ya watu.
Alipohubiri akina Petro akasema kwamba ndugu zangu tufanye, wakachoma mioyo ya watu. Mimi nataka kusema siku moja, ukiona tu kwamba yani unahubiri Injili kuanzia moja mpaka mwisho Januari, wanacheka tu, watu wanacheka, hakuna siku wanalia, hiyo bado haijawa Injili. Hiyo inashawishi tu akili. Lakini kuna wakati itakuwa tuhubiri, mioyo ya watu ichomwe, watu waseme tufanyeje ndugu zetu. Na hiyo ukiona tu kuanzia, sisemi kwamba watu wasicheke, watu wasifurahi, lakini mahubiri yako tu siku zote wanacheka. Kwa nini siku nyingine wasiumie mioyo? Kwa nini siku nyingine watu wasilie kwa sababu ya maovu au kwa sababu ya mambo wanayofanya au kwa sababu ya jinsi ambavyo hawajaweza kutimiza yale Mungu ambayo anataka kuyafanya. Kwa hiyo unakuta ni kushawishi akili za watu. Lakini sababu nyingine au sifa nyingine ni wanapenda kujipendekeza kwa viongozi wa kisiasa. Utaona kwamba kila mmoja anataka awe karibu na viongozi wa kisiasa, hata kujipendekeza kwa watu wenye pesa na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo utakuta hata nabii nyingi utasikia mtu anatoa ili awe karibu tu. Kwa hii ni mojawapo ya sifa ya mtu alianza kupotoka katika wito wake. Tumeona kwamba Yohana Mbatizaji alikemea wafalme, kwa hiyo hakuwa rafiki. Kwa hiyo sisemi kwamba ni vibaya kuwa rafiki na viongozi wa kisiasa, lakini sisi kama watumishi wa Mungu ambao tunazungumza kweli, hatuwezi tu tukawa tunajipendekeza. Tutasema kweli ile ambayo ni inayotakiwa kusema kweli, ili watu wabadilike, kwa sababu hata viongozi na wenyewe wanatakiwa waweze kubadilika. Kwa hiyo ni nyingine, wanapenda kujipendekeza kwa viongozi wa kisiasa. Mhubiri wa kweli atasimama kwenye ile kweli bila kujali kwamba anaongea na mwanasiasa, anaongea na mkulima, anaongea na mfanyabiashara, anaongea na nani. Yeye anachoongea ni Injili. Injili ni uwezo wa Mungu na ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine. Na 18, vile wanavyosema sivyo wanavyotenda. Kwamba kile ambacho anazungumza sicho anachokitenda. Kwa hiyo kuna mambo mengi kama nasema kule juu nilikwambia kwamba kitu ambacho tunakuangalia ni character, tabia yako ikoje, mahubiri yako, kwa sababu mahubiri yanayobadilisha watu ni yale ambayo yamekubadilisha wewe. Kwa hiyo sio kwamba watu wafanye kile ambacho wewe mwenyewe huwezi kufanya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ni sifa nyingine ya mtu aliyepotoka, kwamba anasema kufuatia maisha yake reflect kabisa kile ambacho anachokizungumza. Hebu kama una swali unaweza ukauliza, na pia unaweza ukaambia unafuatia kutoka wapi na kama nasikika vizuri, ili tuweze kujua tuko pamoja. Kama una swali yoyote unasikiliza, uliza, niko tayari kukujibu kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kama una swali lolote unaweza ukauliza sasa hivi na tutaweza kukujibu. Nitafurahi sana nikipata swali lako ili niweze kukujibu kulingana na jinsi ambavyo umeuliza. Kwa hiyo namba 18, vile wanavyosema sivyo wanavyotenda. Lakini jambo lingine la kuangalia namba 19, wanapenda pesa kuliko utu. Nilienda wakati mmoja kufanya utafiti wangu mahali fulani ambapo kumuona mtumishi wa Mungu ilikuwa inahitajika ulipe 150,000. 150,000. Tukakutana na dada mmoja pale ambaye ameambiwa atoe 150,000 lakini hana uwezo. Kwa hiyo akaambiwa kama hana 150,000 hawezi kuhudumiwa. Kwa hiyo watu wanapenda pesa kuliko utu. Lakini kwamba kuna watu ambao kwa maisha walioko nayo wanaweza wakashindwa kulipa 150,000 yenyewe, hata labda mwingine mshahara wake 50,000. Kwa hiyo kumwambia 150,000 inabidi akatafute, wengine mpaka 300,000. Kwa hiyo wanapenda pesa kuliko utu. Kwa hiyo yule dada, mimi nilikuwepo pale kabisa kuhudumiwa. Kwa hiyo amekaa pale ajue atafanyeje, anatafuta, ameambiwa hata akakope ili aweze kuhudumiwa aweze. Kwa hiyo wanapenda pesa kuliko utu.
Hiyo Mungu ametuambia mmepewa bure, toeni bure. Na kwamba hata kama mtu hiyo sio kama labda unaenda hospitalini, unaenda wapi ambapo lazima pesa. Lakini kwa watumishi wa Mungu maana yake lazima kujali utu, kuangalia, kuwasaidia wale ambao ni wanyonge, wale ambao hawajiwezi kabisa, ambao hawawezi kulipia hizo huduma ambazo unazitoa kwa pesa. Kwa hiyo wanapenda pesa kuliko utu. Hizo ni sifa. Wewe angalia, je, siku ambapo labda hakuna pesa yoyote utaendelea kufanya huduma unayofanya? Kama umeitwa na Mungu, haijalishi kwamba unapita kwa mazingira gani, watu wana pesa, wametoa sadaka, hawajatoa sadaka, bado utawahudumia tu, wala hutawabagua kwa sababu ya kutaka pesa, kupenda pesa. Kwa hiyo yule dada alirudi bila kuhudumiwa. Na jambo lingine, wamejaa ubaguzi na upendeleo. Wamejaa ubaguzi na upendeleo. Yaani hii ni sifa kubwa. Kama una gari, una elimu, kwa hiyo wewe unapewa nafasi za juu. Lakini wale ambao ni maskini kama dada ambaye alikuwa hana pesa, ni ngumu sana. Huwezi kumuona mtumishi wa Mungu kama una pesa, una kiasi fulani. Kwa hiyo maana yake ubaguzi. Na hata watu waliopangwa kwenye viti, wanapangwa wale wenye magari, wale wanaonekana muonekano mzuri. Huo ni ubaguzi. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe. Kama unaenda mahali ambapo unaona watu wenye pesa peke yake ndio wanapewa vipaumbele, wewe watu wale wa kawaida hawana kabisa nafasi, tayari ujue hapa kuna shida inayoendelea. Kwa hiyo ni mojawapo ya sifa. Kwa hiyo kama unazo au unaona mtu anazo, hizo sasa ndio sifa za mitume na manabii walio potoka, kuonesha upendeleo. 21, hawako tayari kuwajibika kwa yeyote. Ndio maana nakwambia kwamba wao wanajitenga, hayuko tayari kuwajibika, hayuko chini ya mtu yeyote. Kwa hiyo hayuko kuwajibika, yani yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo akikosea hakuna kumuuliza, akipatia hivyo. Kwa hiyo yeye ndio top, hawajibiki kwa mtu yeyote. Ndio maana huwezi kukuta labda huduma za kitume au kinabii ambazo zina maswali zinajiunga kwenye mabaraza. Yaani wanataka wao wao peke yao, kwa sababu wanataka kuwajibika kwa mtu yeyote. Yeye ndio final, yeye ndio mwisho, yeye ndio alpha, yeye ndio omega. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sifa, hawajibiki kwa mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya kila kitu, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukishajiona hivyo, jue tayari hapo kuna shida. Kama unanifuatilia hizo sifa zote, kama unazo, uweze ukazibadilisha zikawa nzuri. Na wewe ambao unanifuatilia, kama wewe ni mfuasi, uweze ukaziona hizo sifa ukajua, kumbe hizi hapa sifa, labda mnayemfuata yuko hivyo. Lakini jambo la 22, wanafanya huduma kwa mashindano. Huduma zinafanywa kwa mashindano. Nani ana watu wengi? Nani ana pesa kuliko mwenzake? Nani ana gari kali kuliko mwenzake? Nani? Kwa hiyo ni mashindano. Kwa hiyo atafanya kila kitu ili amzidi yule anayeshindana naye. Mimi nasema siku zote, shindana na maono ambayo Mungu amekupa. Wote hatutafanana. Kuna wengine wataendesha magari makali, kuna wengine wataishia kuendesha vigari tu vya kawaida, kuna wengine watakaa kwenye magorofa, kuna wengine watakaa tu kwenye nyumba za kawaida, kuna wengine hata katika utumishi wake hata kuwa na gari. Na mwingine inawezekana kwa utumishi wake akarudi kwa baba hajajenga hata nyumba. Na kuna watu watakuwa na washirika 20, kuna watu watakuwa na washirika 100, kuna watu watakuwa na washirika 1000, kuna watu watakuwa na washirika 10,000, kuna watu watakuwa na washirika 100,000. Kwa hiyo sasa utashindanaje na mtu? Kila mtu Mungu amempa neema yake. Shindana na yale maono ambayo Mungu amekupa. Shindana na kile kitu, sio yani tusishindane na watu, maana tunataka kujilinganisha. Unaposhindana unaonyesha kama mimi ni bora kuliko yeye. Sasa ukiangalia ukakuta basi sio, ukakuta kuna bora, unavunjika moyo au unajiona wewe ni duni, kumbe kuna mtu ambaye yuko duni kuliko wewe. Kwa hiyo usifanye huduma kwa mashindano. Kwa hiyo waliopotoka wanafanya kwa mashindano, na ndio shida kubwa ambayo imetuletea sasa hivi. Watu wanashindana na waumini wengi.
Nani ana magari makali, nani anavaa viwalo vikali. Kwa hiyo hayo yote ni mashindano. Nani ana simu kali, hiyo inaonyesha pia ni utoto. Kama utafika hatua ya kushindania, tunachojua kwamba tunatakiwa kuhubiri Injili, watu waokoke, waende mbinguni. Kwa hiyo kama unashindana, shindana na maono yako ndugu yangu, kwa sababu ukishindana na watu utavunjika moyo, utavunjika moyo sana. Wakati mmoja nikiwa nchini Korea Kusini, nikaingia kwenye kanisa moja ambao ni kanisa kubwa sana, sio la mtumishi wa Mungu aliyetangulia Yonggi Cho, ni mtumishi mwingine kabisa. Kanisa liko katikati ya mji, kanisa lina kumbi kama tano. Tukafika kwenye kanisa moja, tukaambia ndio kanisa la watoto. Kanisa la watoto ni kanisa kubwa kabisa, ndani ya humo kuna ma TV, television station, kuna nini, kuna mahoteli. Yani nilishangaa sana. Ni kanisa lakini ni complex moja kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafika wanaona kweli wamefika. Sasa kushindana na watu kama hao. Kwa hiyo utashindana. Kwa hiyo kuna watu ambao kama unaanza kuona ni ile mashindano, unaona huyu hapa ameshaanza kuingia kwenye upotofu. Na jambo lingine, wanatoa matumaini makubwa wasioweza kuyatimiza. Matumaini makubwa wasioweza kuyatimiza. Hebu nataka uangalie video hii kwa kifupi kwamba watu wanatoa matumaini, na ndio maana pale utapoonekana sasa ni waongo, kwa sababu unatoa matumaini ambayo kuyatimiza ni ngumu. Kwa hiyo watu wanategemea labda itatokea, lakini hakuna kinachotokea. Hebu angalia hii video kwa kifupi.
Yupo na ipo siku moja utamuona kwa macho ya damu na nyama, na dunia watamuona, na sio yeye peke yake, wapo wengi watamshuhudia, mtawashuhudia kwa macho ya na sio hata muda mrefu. Hawezi kumpangia Mungu. Maana mwana Steve ameletwa na Mungu. Mungu amekula gharama kubwa sana kumtengeza Steve mpaka kumleta kwenye hali yake. Maana Steve sasa hivi sio zombi.
Ni binadamu.
Sababu yule binti ambaye anamuona Steve sasa hivi amesafiri. Sasa hivi ningekwambia hapa, angeongea hapa Steve sasa hivi hapa Steve angeongea. Yaani angeongea hapa sasa hivi. Sababu yule anayemuona kwamba hayupo. Lakini pia naweza nikamuinua hata mtu mwingine sasa hivi, hata sasa hivi tu hapa nikamuinua mtu kwamba hebu mfuate Steve aje aongee jambo hapa. Sina uongo, nimetumwa na Mungu. Na haya mambo nilionyeshwa kama jinsi nilivyosema. Kama nilichukuliwa na Mungu kwa umbo la simba, nikapelekwa mpaka kuzimu, niko darasa la 3, nikaonyesha misukule jinsi ilivyonifuata. Nadhani niliongea.
Yeah, umeongea.
Unaweza ukaangalia kwamba matumaini makubwa kuliko yale ambayo tunaweza kuyatimiza. Kwa hiyo unafikia sasa mtu anasubiri kwamba siku moja Kanumba atakuja tena kwenye dunia hii, alikufa miaka mingi sana iliyopita, alafu leo mtu anakuambia tu kwamba yupo na siku moja mtamuona katika damu na nyama. Hayo ni matumaini makubwa ambayo watu wanapewa. Kwa hiyo unakuta watu wanajiuliza sasa, ndio hii inachanganya watu. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue tayari hapa kuna upotofu ambao umeshatokea. Na mtu anaongea kwa ujasiri kwenye media bila wasiwasi. Kwa hiyo hata mimi nasubiri tuangalie, anataja au labda waliokufa kuna Saduki wa Kenani. Kwa hiyo matumaini makubwa ambayo sasa hayawezi miaka mingi. Najua Yesu alifufua Lazaro ambaye alikuwa amekaa siku 4 kaburini. Sasa huyu anasema kwamba mtu amekaa miaka mingi, kwa hiyo ameshazikwa, watu wameshasahau, lakini unaambiwa kwamba atarudi tena. Kwa hiyo matumaini makubwa wasioweza kuyatimiza, ambayo kwamba sasa sijaelewa inakuwa ni nini, lakini hapo unapozungumza upotofu unaoendelea. Na jambo la 24, wanauza karama za Mungu kwa pesa. Wanauza karama za Mungu kwa pesa. Namaanisha nini? Kwamba jamani, mimi ni mchungaji, ninajua kabisa kwamba kuendesha huduma ni gharama kubwa sana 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 sana. Kuendesha huduma yoyote ni gharama. Kipindi kama hiki tu kwa hewani ni gharama. Sasa imagine mtu ambaye ana TV, imagine mtu ambaye ana redio, Mtu ambaye anarani matangazo. Kwa hiyo zile huduma kwa kweli zinahitaji pesa, lakini sio kigezo cha kuuza karama za Mungu. Kwa mfano anasema laana ivunjike, unahitaji kiasi fulani cha pesa ili kuvunja hiyo laana. Kwa hiyo tayari hapo umeshauza karama ya Mungu. Na watu wengine kwa nini tofauti, kwa nini tunapokuja kwenye wapo wanasema vifaa vya upako, unajiuliza kwa nini labda unakuta maji yanauzwa labda 5,000, chumvi inauzwa labda 100,000, naona sijui. Kwa hiyo vile ili kwamba vifanye, kwa hiyo unakuta vinauzwa sasa vifanye kama vingekuwa basi ungeombea ni maji wape watu bure, lakini ushaona tena inawekwa pesa, waambiwe wanunue wao wenyewe, kama sio kuna tatizo hapa ambalo linatokeza. Kwa hiyo kwamba wanauza karama za Mungu, kumuona, kwa sababu kuniona mimi hapa itakuwa na 200,000, kuniona mimi 300,000, 500,000, kumuona mtumishi. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ambapo tunapoingia sasa kwenye kuuza karama za Mungu ambazo tulipo, hapo ndio upotofu unapoanzia, na huwezi kuzungumza chochote, hawawezi kukuelewa kabisa kwamba unazungumza kitu gani. Sijasema kwamba watu wasichangie huduma, watu wachangie huduma, watoe mamilioni ya fedha, sababu huduma ni gharama. Lakini pale tunapofika sasa kuuza karama za Mungu kwa pesa, hapo ndipo ambapo tumeanza kuingia kwenye upotovu ambao ulitokea miaka mingi iliyopita, ulipotokea upotovu kama huu. Kwa hiyo wanauza karama za Mungu kwa pesa, na watasema ni kwamba hiyo ni ya kuhudumia, kuhudumia hizo huduma. Wangewaambia watu tu kwamba jamani, tuna TV, tuna radio, tuna hiki, tunaenda hewani, changieni, tunajenga, lakini sio kuambia kitambaa labda cha upako nunua, labda hiki nunua, mchanga upako nunua, si hiki nunua. Tunauza karama za Mungu. Kwa hiyo hizo, hapo ndipo upotofu unapoanzia. Na jambo la mwisho kwa leo, hawataki kukosolewa, kwa sababu huduma nyingi za kitume za kinabii zimejikita kwenye mafunuo kama ambavyo tulivyosema. Kwa hiyo wanasema mambo mengi wamefunuliwa na Mungu, kwa hiyo hawawezi, na anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa huwezi kuwakosoa kwa jambo lolote wanalolifanya, maana wao wamefunuliwa. Hebu tutapomalizia, angalia hizi video mbili, alafu utaona ukisema kwamba unakosoa ni wanakuona wewe labda unaona wivu. Hebu tuangalie video mbili tutapoenda kumalizia.
Pemphera, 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 pemphera. Rabadabadabadabadabadabosh. Rebadabadabadabadabosh. Regadabadabadabadabosh. Rita dadosh gedegedegede. Bragado dagado shaga. Bradadagadush kedebea. Bradona suzereko. Bradadagadush. Bradado shaga. Mantadushe rebea. Brakadushada. Roto shekedea. Bragado sheke. Impradegade. Imprade.
Hapo ukisema unakosoa hapo kwamba utaonekana una wivu, ni ufunuo huo. Lakini hebu angalia hii nyingine ya pili. Ya ndugu mtazamaji, hiyo ni fimbo ambayo inaondoa dhambi. Kwa hiyo unachapwa kuondoa dhambi. Unaona dada anapochapwa maumivu kabisa. Yaani hiyo ni literally watu wanatandikwa, lakini kitu cha ajabu bado watu kwenye hizo huduma hawawezi kukosa. Na sasa ukikosewa unaambiwa haya ni mafunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo wanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunaposema huduma za kitume na kinabii na kialimu zilizopotoka, ndio tutazungumzia mambo kama hayo. Basi kwa leo, kama una swali unaweza ukauliza, alafu nikaweza kumaliza kwa leo. Kama kuna mtu yeyote ana swali, nakupa nafasi ya kuuliza ili tuweze kumaliza kwa siku ya leo. Kama una swali unaweza ukauliza. Kama una swali popote pale ulipo, na kutoa nafasi sasa ya mtu yeyote kuuliza swali, nami niko tayari kukujibu. Na tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Nishukuru sana wale ambao wamenitazama, na pia kama namba inapopita hapo unaweza ukatuma maombi yako, lakini pia unaweza ukatuma support yako kusupport vipindi hivi. Na pia kama una maswali au kama pia una maombi unaweza ukanishirikisha na Mungu atakubariki sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Na pia kama una topic yoyote ambayo ungependa nizungumzie, unaweza pia ukaniambia kwa kutumia namba hiyo hiyo kama zungumza topic fulani. Tukumbuke kwamba kila Jumanne muda kama huu tutakuwa na kipindi cha mahusiano, na nimeona kwamba watu wengi wamekuwa wakibarikiwa na vipindi ambavyo tunavirusha, na imekuwa kusaidia watu wengi sana. Na pia napenda kukaribisha kanisani kwetu, kanisa la Maranatha Christian Center. Karibu sana kanisa la Maranatha Christian Center. Tunapatikana Kimara King'ong'o. Ukitokea Goba ukatokea au ukatokea Kimara mwisho, wewe uambiwa kushushe kituo cha Mkwajuni, ulizia njia ya kwenda kwa Mogela, mtaa wa Maranatha, utakuwa umefika kanisa la Maranatha. Mungu akubariki sana. Mimi naamini kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Naamini huduma tano ndani ya kanisa, ila anachokifanya ni kuweza kufundisha watu wa Mungu waweze kuelewa. Hatuachi kutumia noti feki kwa sababu kuna noti bandia, bali tunajifunza kujua ile iliyo kweli iko vipi, original iko vipi, then pesa inaendelea kutumika kama kawaida. Hatuwezi kuacha huduma ya kitume na kinabii au na kialimu kwa sababu kuna mitume ambao wamepotoka. Kwa hiyo nafikiri fuatilia kipindi hiki, utajifunza mengi sana, na ikiwezekana wiki ijayo, kwa sababu sifa ziko nyingi sana, sitaweza kuzitaja zote 57. Naamini kuna wakati nitarelease kitabu, na kama ungetaka hizo sifa zingine naweza nikakutumia kama unazihitaji. Mpaka wakati mwingine, ni mimi rafiki yako mpendwa Apostle John Nengala. Kwaheri kwa sasa.